Kamili pia tuambie mfanyabiashara nini na tuelezee the way ulivyoshuhudia tukio.
Kwa jina naitwa Thomas Robert, mimi mfanyabiashara wa nyanya, naelewa. Jana usiku kuanzia saa 5 usiku nimekutana na rafiki yangu mmoja, akaniambia bwana, jamaa wanakuja kuvunja usiku, naelewa. Waliposema wanakuja kuvunja usiku, mimi nikachukua uamuzi wa kuambia wenzangu, jamani, kuna watu usiku wanakuja kuvunja, naelewa, lakini siwezi kuwajua na nani, naelewa. Lakini kufika saa 6 usiku kupita mtaa nyuma hapo, walikusanya wa jamaa walijikusanya, wako wingi kishenzi, wakaja kuvamia huku, pamoja na gari za serikali zilikuwa tatu, zilikuja hapa gari za serikali tatu, vile vile na defender za polisi zilikuwepo. Mimi mwenyewe nimesimamisha defender moja ya polisi, nikasema kwa nini wanatuvunjia? Lakini askari wa kukiji neno liloniambia mimi haituhusu, unaelewa? Lakini nikamwambia huu ni uonevu, kama mtaka sisi tutoke, mtuambie kwa taratibu, jamani, jamani, sisi tunakuja kuvunja, nataka mtoe vitu vyenu, sisi tungekubali kutolewa. Lakini kuna wenzangu pale Tigo Pesa umevunja, umechukua vitu, wa saluni pale mashine zake umechukua, na duka moja iko kona pale muuza perfume, vitu vyake vyote vimepotea, unaelewa? Kile kitendo mimi hadi sasa hivi bado kinaniuma, unaelewa? Sisi tuna diwani, tuna mbunge, lakini hawatujali mpaka sasa hivi, hatuwezi kujua tatizo ni kitu gani. Kama sisi hatutaki, bora tuambie muondoke hapa, lakini sio kasi uonevu. Lakini uonevu huo unachangia pamoja na kiongozi wetu wa sasa hivi. Angekuwa na akili na sisi angetusikiza matokeo yetu tunasemaje. Hata ni diwani na sisi angetuelewa unasemaje, unaelewa?
Kiongozi wenu wa sasa hivi kiongozi gani?
Lakini kiongozi diwani wetu sisi hatuelewi mpaka sasa hivi, hatumuelewi kwa upande gani, unaelewa? Hakuna soko lolote mjini sio na soko la nje. Ukienda Ilala ina soko la nje, ukienda Tandale kuna soko la nje, Kariakoo kuna soko la nje, lakini mbona sisi tunafanywa sisi fujo tu hapa nje? Hatuelewi. Hao jamaa hao kiongozi wetu ana maslahi na watu wa ndani, na katujue hapo. Unaelewa? Ndio hiyo ombi langu ili serikali naomba tusaidie tu.
Hali ya wakati wa uvunjaji unaendelea, hali ilikuwaje katika hili eneo kwa
Usiku walifunga kote kote, hamna kuingia mtu yoyote hapa. Kule msikitini walifunga, huko walifunga, hamna mtoto kupita hapa ndani hapa.
walifungana nini?
Walikuwa na watu wao wa sema wengine walikuwa kukodishwa, wengine walikuwa vitambaa usoni tusiwajue. Walikuwa na magongo, marungu, hamna kuingia mtu yoyote hapa katikati. Mpaka imefika saa azana ya saa 10 wakasema jamani tuondokeni, muda ushakucha. Ndio jamaa wanaondoka. Sijui hapo kilichoendelea kitu gani. Serikali yetu nawaomba jamani.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Kisanga, ni mfanyabiashara hapa hapa soko Mjinga. Mimi nina biashara ya dagaa genge kwa ujumla, maana ninapata nyanya, vitunguu, pilipili, dagaa hizo, kila kitu. Tukio hili kwa kweli limeniumiza sana, kwa sababu biashara yangu naiendesha kwa malikauli, ikiwa na maana ni biashara ambayo nachukua mzigo nauza, then napeleka hela baada ya kuuza. Nina siku mbili sasa nimechukua mzigo ni mkubwa, ninao huko store. Nimeamka asubuhi nakuja kufanya biashara nakuta meza hakuna, imevunjwa kabisa na kubebwa imebebwa. Sielewi. Na kulingana na mazingira haya siwezi kusema nafungua nafanya biashara kwa sababu sijajua ile tukio limetokea vipi, kwa sababu naweza nikafungua wakaja tena kwa ajili ya fujo zaidi, nikajikuta napata hasara zaidi. Sasa hapo tumebaki njia panda, kwa sababu mzigo ni wa malikauli, na unapochukua mzigo mnaandikishana kabisa kwamba baada ya siku kadhaa upeleke hela. Sasa hapa mwenye mzigo au anayehitaji pesa hawezi kujua kilichotokea, kwa sababu na yeye ni mfanyabiashara, anahitaji pesa yake. Hapa hatuelewi, majukumu tunayo ni mengi. Mpaka hapa nilipo pressure inataka kupanda. Mwezi huu wa tatu kodi nadaiwa, bado mwezi huu kuna mambo ambayo nimeweka target za kufanya, lakini ndio mambo kama hayo yametokea. Tunaomba mtuangalie na sisi jamani.
Close.
Asante.